Leo nimemnasa Madam H, mdada fulani muhimu sana kwenye masuala ya entertainment kutoka kwenye kampuni moja kubwa sana maarufu kama DSTV. Madam H, maandishi anasema kwamba tagi rafiki yako ambaye kila ukikaa unawaza hivi, huyu mpumbavu tulizoeana vipi? Ehe, ya mwagi hapa maneno.
Nikiweza kumtag hamna.
Ni nani unaweza kumtaja?
Nani huyo? Ah, ataniua.
Rafiki yako mpuzi lakini unampenda hivyo hivyo. Kwani sifa zake zikoje mkitoka hivi out au mkikutana hivi?
Oh, hamna. Hiyo tuipotezee.
Ah, usimtaje, sifa zake zikoje?
Sifa zake nadhani kwenye macho ya watu wanamuona ni mtu kama yuko serious hivi, lakini kusema kweli, kwanza ni mtu mwenye upendo sana, anajali rafiki zake sana, ni mtu ambaye anaweza akakaa akakutumia message, vipi, mnaendeleaje? Unajua ni watu wachache sana wanaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini yule mtu ambaye hata mkitoka mmeenda sehemu ya starehe, tukacheza juu ya meza tu, hatunywi pombe wote, lakini tukafurahi.
So unataka kuniambia kwamba sometimes unaweza kujuta labda kwa nini umekuwa katika friendship naye?
Hapa yani mi nacheka tu saa zote kusema kweli. Yani ule mtu hata ambaye unajua ukikasirika ukimpigia maisha yanakuwa sawa sawia. Like, kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali sana.
Jina lake la utani?
Mlipuko.
Oh, so sometimes ni mtu mzuri lakini sometimes pia. Asante sana Madam H kutoka DSTV. Mimi ni Praf.paparaz. Si vibaya kama taendelea kupokea comment yako mdau kwa kuniandikia ni mshikadau gani ambaye umekuwa ukijiuliza ni kwa namna gani umeingia kwenye king ya kuwa naye katika urafiki.